Ibn Batuta TV, mwangaza kwa umma.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyina wa ala alihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin, amma ba'd. Viwanja hivi tuliosimama hapa ndio viwanja vya Arafa. Na kama tulivyokuwa tunaona tukitembea kwenye gari, vibao vya njano vile imeandikwa Arafa starts here, kidogo upande huu neno Arafa ends here. Hiyo ndio mipaka ya Arafa, imezunguka Arafa yote, Arafa nzima. Sehemu hii maulama wanasema maana Arafa inatokana ni maana nyingi sana. Ya kwanza wanasema ni Nabii Adam ndio sehemu amejuana na nani? Na Hawa, baada ya kushushwa kutoka peponi wakaletwa duniani, kila mtu akawekwa sehemu yake. Adam akawekwa upande wake na Hawa akapelekwa upande wake. Hapo ndipo walipokutana naye, wakaarifiana hapa. Au wanasema maana nyingine ni kwamba Jibril alayhi salam alikuwa anamfundisha Adam majina ya vitu, anamwambia arafta hadha, arafta hadha, ndio maana ikaitwa nini? Arafa. Maana nyingine ni kwamba wanadamu wote wanaokuja hapa kwenye hija yataarafuna bidhunubihim, sawa? Yani kwamba nini? Wanakiri makosa yao hapa, sawa? Ala kulli hal, maana ni maana, lakini ni viwanja vya nini? Vya Arafa, ambapo kisimamo cha Arafa ndo kinafanywa hapa. Na Arafa ni nguzo mama ya hija, na Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema nini? Alhajju Arafa. Ina maana ukiwa kisimamo cha hapa, yaani hata ukisimama nje ya lile bango kidogo tu hivi, wewe hija huna, na ni nguzo mama. Na maana hata mtu akiwa anaumwa akija kifanya mambo mengine wote, akiumwa akipelekwa hospitali, uzuri wa serikali Saudia wameweka paka taratibu watu wagonjwa. Maana watu wengine kuna hospitali pia wanaletwa hivyo hivyo na ugonjwa wao wanaletwa wasimame wapi? Na drip zao wanaletwa hapa. Yaani maadamu awepo nini? Arafa, ile aweze kupata nini? Hija. Na tunasema wukufu bi Arafa ni sio kama tunasimama kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ni baada ya zawal, jua linapinduka mchana mpaka ghurubu shams, ndio tunakuwa sehemu hii hapa. Maana wukufu ni kuwa sehemu hii hapa na kuomba nini? Dua. Ndio maana hata swala tunafanya nini? Tunazichanganya dhuhur na alasir. Kwa kuna kalima kidogo mashekhe wanatoa, alafu kuanzia hapo watu wanachua huru wafanye nini? Waombe dua, kila mtu akajifiche. Ndio sehemu na wakati ambao mkubwa wa kuomba nini? Dua. Sababu dua zina sehemu zake ambazo dua zinajibiwa. Sawa? Sehemu ya kwanza eti wapi mojako? Kwenye sijda. Sawa. Ya pili baina al-azana wa iqama. Hizi sehemu ambazo dua zinafanya kwenye tawaf, sa'i na Arafa. Tena Arafa ndo kuna wakati kuanzia baada ya zawali, ni baada ya dhuhur ila ghurub shams. Kwa watu wanapokuja kwenye hija wanaanzia yaumu tarwiya, yaumu siku ya maandalizi, tarehe 8 ni wapi? Mina. Yaani yaumu tarwiya inaitwa kwa sababu ni siku ya maandalizi, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anatoka na maswahaba Maka kuleta vyakula, maji, yani siku ya maandalizi wanaleta wapi? Mina. Alafu siku ya 9 wanakuja wapi? Arafa. Ndio kisimamo ambao baada ya dhuhuri mtakuwa wapi? Baada ya zawali hapa kisimamo mpaka ghurubi shams. Tutaswali tu hapa nini? Swala mbili tu, dhuhur na alasiri. Maghrib na isha tunatoka hapa kuelekea wapi? Muzdalifa. Muzdalifa iko katikati baina Mina na Arafa. Muzdalifa tunaenda tunaswali maghrib na isha kuunganisha, kisha tunalala Muzdalifa, ambapo sehemu nzuri na vitanda 8 kwa 8 hapo. Wanakuja hija wanapajua ni kwamba tunalala chini. Hapa hapajuagi rais wala nani wala hata bilionea hata Bakhresa. Wote wanalala wapi? Chini. Na usingizi ni mtamu ever. Hamna usingizi hapo. Usingizi wa masaa machache, lakini usingizi unakuwa ni mzuri sana. Sawa eh? Kwa hiyo Arafa ni Arafa. Na Arafa iko viwanja vya Arafa viko wapi? Hapa. Ina maana hivi, sisi kuwaunga hawa wanasema madhambi yao.
Kayauma waladatu ummuhu. Lakini wale ambao wanawasindikiza kwa kufunga wanasamehewa mwaka uliopita na ujao, miaka. Na ndio maana tunataka tuwasindikize hao. Kwa nini? Kwa hiyo watu wakiwepo Arafa wamesimama, sehemu nyingine watu duniani wanatakiwa kufanya nini?
Wakiwa hapa wamesimama.
Ya, wakiwa Arafa. Sasa si Arafa ni moja, si ndio viwanja vya Arafa hivi? Na Nzagamba kuuliza swali moja zuri sana. Ukiwa Arafa, ukisimama nje ya mipaka ya Arafa, huna nini? Ukisimama ndani? Kila mtu ana akili ya kuweza na ufahamu wa kujua Arafa. Sawa? Na inatosha kabisa kujua Arafa ni moja, na wanaposoma Arafa hapa inatakiwa watoto wafanyaje? Wafungwa. Ikhtilafu ya Ramadhan hiyo ilikuwepo katika kipindi cha Nabii sallallahu alaihi wasallam. Walikuja maswahaba walikuwa wamefunga, kutoka hawajafunga, kwa hiyo hii inaeleweka. Lakini ya Arafa, Arafa ni hii, ni hapa. Watu wengine wote duniani wanawasindikiza hawa kwa nini? Kwa kufunga.
Asante kwa kutazama video hii. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kila wakati.